Shenzi mkubwa mwana Isaya wewe, mwogea nje, usiyejishikilia hata serusi. La, una macho yamevyontoka. Mwanaume mzima usiyejua kujistiri. La, kweli mjasiri hawezi acha asili yake hata siku moja. Leo nimeamini. Ni kipi sasa ulichokuwa unasema wewe umeacha na utabadilika? Huku ndo kubadilika? Nakuuliza, huku kubadilika? Uso umemshuka. La! E Mungu wangu. Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Usiogopa hata serusi ya aibu ukaiweka ndani ya akili yako ukawaza kwamba una mwanamke baadaye. Ni muda gani uliobaki? Hata mwezi. Kwa hiyo huo mwezi umekushinda kuvumilia tukafunga ndoa. Unakuja kuniletea takataka isiyojitambua hii. Mtu mwenyewe haeleweki, ukimtazama chini hadi juu. Hakuna anachonizidi. Ni kipi labda unachohangaika nacho wewe pale? Alichonizidi mimi. Anakupa nini yule? La! Mshenzi mkubwa wewe usiyejitambua. Wewe si mwanaume, unajiona unaweza sana kuvua chupi. Kila chupi inayopita barabarani unatamani uione. Kila chupi inayopita lazima ukaione ina rangi gani ndani, eh? Sasa subiri nikuoneshe. Wewe si unaweza eh? Unahisi mimi siwezi kuvuliwa na mwanaume mwingine? Mpaka nikakiri kwamba wewe ndio utakuwa mwanaume wangu sahihi. Ukaona mimi chizi eh? Sifai. Sasa subiri nitakuonesha kwamba nafaa ama sifai. Wewe si mwanaume, mimi mwanamke. Natongozwa kila ninapopita. Alafu nilikuwa najiheshimu kwa sababu najua naenda kuwa mke wa mtu kesho kutwa tu. Sasa wewe si ujistiri eh? Hujiheshimu eh? Subiri nitakuonesha. Si unaweza? Si unaweza? Huu ni moto mwingine. Ukiingia jua kutulia. Wewe siwezi kutulia, nitakuonesha wewe. Alafu sikia nikwambie wewe mbwa takataka usiyejitambua ukajua ni wapi unaingia. Sasa hapa ulipoingia, huu ni mti mwingine, mti mkavu kama hauwezi ukachimbwa dawa. Sasa naona umeingia kwenye mti mkavu. Kama wewe ulichezwa, mimi nilifundwa. Nitakuonesha nilifundwaje, jinsi nilivyofundwa nitakuonesha wewe. Naona umeupaa moto ambao huwezi kuubeba. Sasa subiri, nitakuonyesha wewe. Wewe dawa yako ipo jikoni, ikichemka nitakunywesha. Mbwa mkubwa usiyejitambua wewe, mwana haramu wewe, koma mshenzi mkubwa wewe. Nitakuonyesha.
Haya, vipi mwenzetu? Eh? Maana naona mashavu yamekutuna utafikiri paka shume anatoka kukimbiza kuku, imekuwaje?
Yaani mama, nimetoa mguu wangu hapa, nimeenda kule kwa Nabi. Nafika nakutana na mwanamke anatoka bafuni na kanga ipo hapa.
He. Mara hii.
Yeye anatoka ndani, sasa kidume kichokamilika anatoka. Ananiangalia.
He. Ehe.
Nimemsuuza, nimemsuuza, nimemsuuza. Nimemshuka hata la kuongea haya. Sasa mama nisikilize.
Kwanza nikushukuru kwa kila kitu na asante sana kwa kunisaidia, lakini mimi sioni umuhimu wa kuendelea kukaa hapa na kwa chanzo cha matatizo baina wewe na mpenzi wako. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu niende, na sina maana kwamba nimekukasirikia, hapana, ila tu nimeona siwezi kuendelea kukaa hapa kama hivyo, mara mmegombana kwa sababu yangu, mara mnakosana kauli, sio jambo zuri. Kwa hiyo naomba tu niende.
Hapa saizi hamna ndoa wala hamna nini. Nilichopanga mimi yule mwanamke yule nikimshika nitakachomfanya. Hey.
Mimi nasema hivi mwanangu, sio wewe tu, hata kama ingekuwa mimi hilo jambo nisingekubali. Hivi yule kijana kweli hana haya yule? We mtu unajua kabisa umechumbia malaya anaanza kupanga wanawake foleni. Hivi ana akili kweli?
Hana akili yule mama.
Sasa wewe si umemchamba? Mimi ni we umemsuuza wewe na huyo mwanamke si unamjua?
Namjua.
Sasa utakapomuona naomba unionyeshe naye, nataka nimpe kisago chake. Shenzi kabisa. Hivi hapo hiyo ndoa tena itakuwa ndoa au itakuwa ndoano hiyo? Mshenzi kabisa.
Yaani ukimuona halivyo kwa sura, na vitendo vyake vitu viwili tofauti. Sasa nataka nimkomeshe yule. Dawa yake ipo jikoni na
Maana huu mtihani, yani hapo anachotafuta ni malazi ili aje kukubwagia mwanangu. Mimi nasema hivi, hiyo ndio hata mimi naona tena roho naona inarudi nyuma tena. Maana sio kwenda mbele. Twende, ingia ndani mwanangu. Unao mtihani, anataka akupe malazi tena. Jamani, hapana. Hey.
Hapana, mimi silihafiki hilo kabisa, kwa sababu najua zile ni hasira, na siku zote hasira ni hasara. Mtu anapokuwa na hasira huwa anafanya maamuzi yasiyokuwa na busara kabisa, na mimi sitopenda wewe ufanye maamuzi yao yasiyokuwa na busara. Nilikuwa naomba uchukue kila kilichokuwa chako na uingie ndani, lakini sio kuchukua maamuzi ambayo unataka kuyachukua.
Siwezi. Kwa mimi naomba tu niende.
Kuna shida ambayo imetokea juu ya yule mwanamke ambaye nakwambia ukamposa. Alikuja nyumbani kwangu, lakini wakati anakuja nyumbani kwangu kuna mazingira ambayo sintofahamu alikutana nayo, lakini yale mazingira hayakuwa mazingira yangu. Alikutana na mwanamke, lakini yule mwanamke mimi nilikuwa nimempa hifadhi tu, lakini alinielewa vibaya kabisa na hakutaka kunielewa. Nilijaribu kumuelewesha kadri ya uwezo wangu, lakini hakutaka kabisa kunielewa, na akasema kwamba swala la ndoa limeisha kwa upande wake, hataki tena. Sasa basi, nilikuwa naomba ufanye vile ambavyo unavyoweza, ukajaribu kuongea nao hata katika familia yake, maana bado mimi nampenda yule mwanamke.
Kwa hiyo unatakaje Nabi?
Mimi nilikuwa nataka kuongea na familia yake, kwa sababu bado mimi nina nia naye na namuhitaji yule mwanamke, na wewe ndo mshenga wangu ambaye ninayekutegemea. Naamini kwako hakuna linaloshindikana.
Kwa hiyo wewe kwa fikra zako unaona linawezekana?
Yeah.
Geuza upande wa shilingi sasa. Fanya yeye ndo kakukuta wewe, au wewe ndo umemkuta yeye pale. Sasa umemkuta wewe, sikakukuta. Sasa wewe ndo umemkuta. Kidume kinatoka nacho kinatoka na taulo. Utafanyaje?
Kweli mwenyewe sijatarajia ili ambalo limetokea, na ndio maana nikakwambia nilikuwa naomba ufanye vile ambavyo unavyoweza, fanya hima chini juu, ukaongea na familia yake.
Kwa hali ilivyo, unajua nyinyi vijana mnayumba sana. Sasa sijajua ni ujana, sijui ni nini. Hili zoezi lako ni kesho kutwa, unajua tutakao tumalize zoezi. Unaenda kufanya upuuzi ambao hauna msingi. Kwa nini usingetulia? Kaa basi soma soma tu vitabu akukuta unasoma, ajue kweli mpenzi wangu anasoma. Sasa anakukuta kwenye mazingira kama haya. Na ndio taratibu zenu wote vijana. Anyway, mimi nitajaribu kuongea nao. Kitakachowezekana kitafanyika, lakini tambua tu kwamba umekosea. Eh?
Unajua nakuamini sana, ndio maana mpaka nimekuita hapa nikwambie hilo swala, na naamini kwako halitoshindikana.
Fanya hilo limekwisha, ila cha msingi haya mambo madogo madogo yaache. Sio wakati wake. Sawa, umeshaamua kukata shauri, nataka kuoa. Oa. Achana na hizi habari nyingine.
Unajua ndio maana nakubariki sana.
Nikubali.
Safi sana kwako, naamini haitoshindikana. Fanya chini juu bwana leo.
Amini hilo. Sawa sawa. Maisha ile.
Hatimaye nimekutana tena na vijuso viwili visokuwa na haya. Nishawaambia huu ni mti mkavu, kamwe hauwezi ukachimbwa dawa. Ukitulia umetulia, maana huwezi kuchimbua kwa jembe wala sio kwa sururu. Sasa hapa mmeingia cha kike.
Wapi?
Wewe kijuso, wewe mwana Isaya usokuwa na haya, uso umekuparama kabibi wa miaka 20. Mso mkavu, angalia domo kaa pawa la wachawi.
Kipipi sasa?
Yaani umekaa binti mzima kwa kuiba bwana za watu kwa huo msura uliokushuka. Bibi wewe, tafuta wa kwako. Huyu ni wa kwangu mimi, humuwezi kamwe, hata nikakuachia kwa masaa.
Utambe naye.
Lakini hapa hapa ndo kashafika.
Habanduki.
Utahangaika, utatapa, lakini huu ni mti ambao ukafundwa ukafundika, ukaeleweka.
Atarudi.
Nilichoambiwa nikaambilika, nilichochezwa nikachezeka. Sasa wewe nakupa taarifa yako. Si unayajua ya hivi mama, mimi nayajua ya hivi. Sasa hiyo taarifa, huyu ni mume wa mtu, hakufai kwa kutafunia wala kwa kurumangia. Kwa hiyo naomba achana na bwana wangu, maana dawa ya mwisho inayokuja nitakuja kukumeza wewe mshenzi kubwa wewe.
Mpe. Umo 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 umo.
Sasa wewe dume suruali unayejiweza kwamba kila inayopita mbele yako naiweza. Sasa hapa ulipoingia ni pengine, maana ulipoingia hupawezi na huwezi kufurukuta kwa lolote. Nakupa masaa na huyo kijuso wako uso umempalama nanilila wachawi. Tena mama nakupa onyo ili la mwisho, nikija kukukuta mimi wewe nitakuja kukufanya hautakuja ukakaa ukaamini kamwe kwenye maisha yako. Mpuzi mkubwa, takataka wewe, mshenzi mkubwa. Minyusi ilivyomjaa kafikiri vinyembe vimeisha dukani. Binti mzima, angalia macho yale.
Mbona nyembe?
Unamwangalia nani? Sije kutia mbanzi bure. Koma mpuzi mkubwa, kome kuiba mabwana za watu.
Tena akome aswa asikome kidogo.
Angalia na bwana alivyotulia. Wewe najua kwa kukupatia dawa yako inachemka.
Achana naye bulldozer, ongea na huyu.
Wewe nikija kukuona ama ukija kuniona, nione kama bangi imekutana na kituo cha polisi.
Mwambie.
Shenzi mkubwa, ili ni onyo la mwisho. Takataka mkubwa wewe, tuondoke.
Alafu usigombane na matajiri, utaumia.
Maana sija nikameza bure huyu.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi mzima.
Niko poa.
Nimeona simu yako imenishtua.
Kwa nini?
Vipi? Ombi langu tayari?
Ya, tayari.
We. Masiara.
Kweli.
Ah, nilikuwa nalisubiri kwa muda hilo swala.
Achana naye bwana, maana nishaachana naye kitambo tu. Kwa sasa hivi kila mtu ana hamsini zake. Kwa hata usihofu kuhusu hilo. Kwa sasa hivi nafasi ni yako, enjoy. Achana naye na hiyo takataka huyo. Sawa. Niamini basi, mimi kuwa serious na mimi basi, achana naye huyo, asikupe hofu.
Sawa kama nimeachana. Acha jimbo nilishikilie.
Uwanja ni wako, jua kuufagia tu. Kwa hiyo nafasi yake ishapita. Sawa?
Nami nitamfuta kama kifutio kinachofuta penseli.
Nishamfuta kitambo sana. Jidai sasa, kwa sababu jimbo ni lako, ni wewe tu ushinde kulishikilia.
Basi hapo nashikilia. Mwenyewe utasema achia.
Sawa. Sawa.
Basi sawa. Ngoja kwanza mimi niende nyumbani hapa. Tutaonana baadaye au sio?
Sawa.
Yaani shoga yangu hapo unavyoniona, nimetoka zangu bondeni huko kutembeza hizo sare, nimechoka balaa. Ila cha ajabu nashangaa, nilikuwa nakuja kwako hivyo nakukuta hapa.
Udugu, lile jambo. Lile jambo limegairishwa.
Hakuna.
Manake halipo kabisa.
Kivipi yani?
Ndoa hakuna.
We, inakuwaje sasa?
Mimi nimetoka hapa nyumbani. Mguu mosi mguu pili. Mpaka kwa yule baba. Nafika kwa yule baba, hata ndani sijaingia.
Ehe, ikawaje?
Naona mwanamke anatoka chooni.
Hey, alifanyia fundi mahaba mjini hapa.
Anakanga ipo hapa mama, ndo kwanza anakanga moko.
Naona mwanamke ulimuua.
Fanya kama unaniona sisi nilimwacha salama.
Sasa 9 yote 11 sijui 20. Inakuwaje sasa na watu ushaambia shughuli?
Yaani hapa hata sijui tunafanyaje. Ila ndo shughuli hamna, imegairishwa, hamna shughuli.
Nitoe mguu wangu hapa, niende wakanirudishie pesa yangu.
Watakubali kurudishia pesa?
Kama wakikubali tukatiane nusu kwa nusu, wanipe nusu, nusu hasara wachukue. Sasa mtafanyaje?
Sawa, akikubali kurudishia hata nusu sawa, haina shida.
Nimezalilika, ombea wote umeniisha.
Shoga yangu, bora hata wewe, mimi nimezalilika. Nilivyotangaza shughuli itakuwa pambe, lakini leo yako wapi? Unakuta mtu ana mwanamke mwingine. Kwa mfano, yani sielewi. Sijui unaelewa kipengele hicho.
Sasa nawaambiaje shoga yangu? Watu ndio washakata sare kama waenda azimu. Haya mimi naanzaje?
Yaani hapa sijui hata la kufanya udugu wangu. Ila ndo ndoa ishakufa.
Nimechoka hoi. Salama. Nini mbona umeguna?
Ndo huyo haswa.
Kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini anashindwa kutambua kwamba nasikia maumivu dhidi yake? Kwa nini anashindwa kutambua kwamba mimi nampenda mpaka nimefika kwake? Zimebaki siku kadhaa tu tufunge ndoa. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini anaamua kunionyesha makucha yake? Ananionyesha mwanaume mbele yake. Kwa nini anaumiza moyo wangu? Anatesa akili yangu. Nimemkosea nini lakini? Nimemwambia yule mwanamke sio mwanamke wangu, na sikuwa na hisia naye yoyote ile. Ni vile tu kwamba amemkuta na nimenifikiria vibaya. Ni mafikirio yake.
Ina maana huyu ndo huyo mwanamke wa Nabi?
Ndo huyo haswa.
Sasa huyu ana hadhi gani ya kutembea na Nabi huyu ukimwangalia jamani?
Yaani wanaume kama takataka. Yaani yeye ni kama jalala anabeba tu, yani kila takataka inayoenda jalalani yeye anaibeba. Hivi Nabi huwa kunisaliti mimi kutembea na kiki kidubwasha jamani. Hana mbele wala nyuma. Mbele hachezi, nyuma hatingishiki. Jamani.
Jamani wanaume jamani hawafadhiliki. Wametembea yani na mapiskali, wameacha piskali wameenda kupata misukule huko isioeleweka. Sasa huyu jamani kuanzia chini mpaka juu. Yaani ukimwangalia yani sijui hata nifananishe na nani, sijui chizi, sijui Makonde, sijui Msukuma, yani hataeleweki.
Wewe acha tu. Wewe dawa yako bado halijaisha bado udugu.
Yaani kwanza shoga yangu umeona? Viatu vyenyewe alivyovaa vya 200. Hiyo suruali sijui pensi ya 300 sijui 500. Hiyo shati yake sasa sijui ya bei gani yani. Hasa iko kikofia chake kama muuza maziwa mtindi.
Sasa atakuwa Msukuma huyu. Huyu atakuwa Msukuma. Kama sio Msukuma Mmasai. Maana ana manini yale wanayofunga viunoni, sio yananing'inia, sio ndo mamikanda, sio ndo kamba za kufungia ng'ombe zile, sio ndo nini.
We haya
Nyie. Nabi jamani, ulikosa nini kwangu? Kunisaliti na mdu, sijui ni maana Mungu wangu jamani.
Mambo ya mke mwenza Msukuma.
Hapa nishaingia mke mwenza Msukuma.
Muone kwanza anavyotuangalia yani. Kizalao afu anatucheka.
Dawa yake bado huyu.
Dada tutokee hapa. Mbona unijazia nzi kwangu vipi?
Naona kama anuka maziwa hivi.